Tunakupa. Asanteni sana. Hapa na nikisema tunatoa jimbo, tunatoa, si ndivyo jamani? Hii suti unakataa hii? Unaanzia wapi? Mkurugenzi, karibu sana.
Asante. Habari za jioni. Tunasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
TWCC.
Twende sokoni Afrika.
TWCC.
Twende sokoni Afrika.
Kweli mko tayari kwenda sokoni?
Tuko tayari.
Haya, tunasubiri siku ambayo Mheshimiwa Rais atasema nataka kukutana na hao vinara. Kweli tuende tukiwa vinara, si ndio?
Ndio.
Sawa, mimi nina machache sana. La kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kuwezesha kushiriki mafunzo haya, lakini pia kufika siku ya leo, kwa sababu wakati tuna design program ilikuwa pia tunasi tunajiuliza itakuwaje, kwa sababu tunafanya program nyingi za masoko kwa ajili ya watu wanauza nje, wanafanya biashara za mipakani, lakini tulikuwa tunafikiria namna gani hii itakaa vizuri. Lakini kama ambavyo mkufunzi amezungumza, tulikuwa tunaangalia pia ni watu gani ambao wataingia kwenye hii program. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tunalenga kwanza, wengine hatukuweza kufika kwa sababu tuna majukumu mengi, lakini kutoka siku ya kwanza taarifa zetu tumezipata. Kwa kweli naamini kwa taarifa tulizozipata na intelijensia tulizokuwa tukitumia kuzikusanya hizo taarifa, naamini ni taarifa sahihi. Basi mjipigie makofi mengi sana. Na kama mmekuwa darasa zuri, ina maana mnaenda kufanya vizuri zaidi. La tatu ni kuwapongeza wakufunzi wetu na niwashukuru. Asante sana Mr. Eliasa. Mimi wakati amebidi pia na yeye ameshindania tenda kufundisha. Kwa hiyo hatujamleta tu hapa. Wameshindana, tulikuwa na application mpaka za vyuo vikuu, watu wakitaka kuja kuwa wakufunzi kwenye hii training. Kwa hiyo mwisho wa siku akaibuka mshindi. Na yule kilichombeba tayari mmekiona ni mchakato. Kwa hiyo watu walibidi wengi sana, lakini wa mataasisi makubwa makubwa na nini, lakini kama mnavyoona kazi yake ni nzuri, ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri kuhakikisha matokeo yanaonekana. Lakini la tatu ni wapongeze wafanyakazi wetu wa TWCC wakiongozwa na meneja wa miradi Mr. Andrew, naomba tuongeze makofi kwake. Wakati anajoin mwaka jana tulikuwa tayari tunatengeneza hii program, tulishatengeneza, tulikuwa tunamalizia malizia, lakini nafurahi kwamba ameweza kusimamia vizuri na miradi yetu yote inafanya vizuri. Na mwisho kabisa ni wapongeze wote ambao wameshiriki nasi, waandishi wa habari ambao pia wameshiriki na sisi wakati tunazindua programu hii. Ni wapongeze pia Zanzibar, wangapi wametoka Zanzibar? Zanzibar, naomba pia tuwapongeze. Kama unataka kushiriki matukio yote uweze kushiriki, hakuna gharama. Waone kama unahitaji sare watakupatia, ni bure kabisa. Kwa hiyo mwende mkakutane na wenzenu wa Zanzibar kule. Sawa jamani?
Sawa.
Tujifunze masuala mbalimbali, malighafi, watu wa spice na nini zinapatikana kule. Lakini nije nirudi kabisa kwenye mafunzo haya. Sisi tunafurahi kama kwa niaba ya TWCC, bodi yetu, kwa niaba ya wanachama ambao hawako hapa tunawakilisha, lakini na management yote tunawashukuru wote kwa kushiriki vizuri, lakini tunaamini mtaenda kufanya kazi kuitendea haki nafasi ambayo mmeipata.
Alafu una post kwenye mtandao.
Application zilikuwa nyingi, sijui kama ndio waliwafahamisha, watu ni wengi sana waliomba kushiriki. Nakumbuka hata siku baada ya uzinduzi watu wanalalamika, mimi niliapply sijui na nini, mwingine aliona tangazo hakulifanyia kazi na ana vigezo kabisa, lakini kwa sababu hakuapply hakuna namna tena na nafasi zimejaa. Kwa hiyo nafasi tumeipata ya watu wachache, basi tukaifanyie kazi. Na pili, nipende kutoa wito kwa kweli, kwa sababu tunazungumzia soko huru la bara la Afrika. Ni soko kubwa kama ambavyo mmeelezwa, fursa ni nyingi, basi tukazitumie vizuri hizi fursa. Tuna grupu la WhatsApp limeanzishwa, ninaamini pale kama umepata oda, una changamoto yoyote, wasiliana pale na wengine, wasiliana na sisi. Una shida ya kupata mtaji, una shida ya kupata mkopo, tuko kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kupata kile ambacho unakihitaji. Na mimi naamini kinachotushinda sisi Tanzania kuweza kufanya vizuri kwenye masoko ni eneo la branding.
Mkufunzi ataiendesha, tuboreshe muonekano wa bidhaa zetu. Yaani bidhaa muonekano ukishakuwa mzuri tu, kila mteja atavutiwa. Wateja wanaanza kuangalia juu kabla hawajaangalia kilichoko ndani ya kile kifungashio. Kwa hiyo hakikisha vitu vyako viko smart, si ndio? Wale ambao watafanya vizuri wote, baadaye baada ya miezi 3 nafikiri au 6, tutafanya graduation ya awali ambayo tutawapa vyeti rasmi vya kuwatambua kama vinara. Leo kuna vyeti havipo kwa sababu mafunzo yana programu inaendelea.
Endelea, endelea.
Lakini pia kama tulivyosema, tuna mambo tutakuwa tunafanya kwa sana kutoka kwenu kuiwakilisha nchi yetu. Kama tulivyosema, tuko wengi wanawake kwenye biashara, lakini sisi hapa tuko 50. Sasa tukaiwakilisha vizuri nchi yetu huko kwenye masoko haya. Hizi bidhaa ziende sokoni, tutafute masoko. Hakikisha umejisajili kwenye mfumo wa isoko. Nitawatumia pia linki za kujisajili kwenye ile mifumo ya AFCFTA, ya Secretariat kama Soko Huru na mengine. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunajiupdate mara kwa mara na hizi shughuli. Lakini pia procedures ambazo tumefundishwa hapa. Medifood, Dada Mary alikuwa anazungumzia kuhusu agent. Watu wakamwambia tunataka namba ya huyo agent wako, sijui walikuwa wanamaanisha nini, labda hawakuelewa anachozungumzia ni nini. Alikuwa anazungumzia yeye anafanya exportation kama ambavyo wengine mnafanya. Alikuwa anazungumzia wale watu wa clearing and forwarding.
Forward.
Kwa hiyo wale wako waived, tunafanya kazi na TAPA na kule kwenye mfumo wetu wa isoko ukiingia, kama una oda una nini, unaweza ukatafuta kampuni yote ukawasiliana nao pale, au kama una changamoto kama hivyo atakupa. Sio ajenti wake anayefanyia biashara. Kwa hiyo ni wale ambao wanasaidia kwenye hii. Kwa hiyo mfano mzigo wako hujazidi ile dola 5,000, uhitaji kufanya kazi na hao watu wa clearing. Lakini ikishazidi lazima ufanye nao. Hivyo hivyo kwenye soko la Afrika Mashariki, si mnafahamu? Chini ya dola 2,000 unaenda tu. Ikishazidi unafanya lazima uwahusishe hao watu wa clearing and forwarding, ufuate procedures za export. Lakini ikiwa chini ya dola 2,000 kama unauza nchi za Afrika Mashariki hizi nchi 8, unapeleka tu unaingia kama vile uko Tanzania. Kwa hiyo hauhitaji hizo milolongo yote, utalipia mzigo wako au mteja utachukuliwa, mteja atapokea mzigo wake nchi husika. Kwa hiyo na kwenye hili soko hivyo hivyo. Kwa hiyo ninaamini haya yote mkiyaelewa, mkiyafanyia kazi yatawasaidia. Najua kuna niseme kwamba na nipende kutamka kwamba mafunzo haya yameahirishwa rasmi na Mungu awabariki sana. Nimekumbushwa jambo hapa kuhusu nani member. Yeah, kama ambavyo tulisema kwamba hii program ni competitive na nia yetu ni kwamba hata ambaye sio member hatufahamu, manake Tanzania na watu wengi. Watu wote wakiwa wanachama siku moja wa TWCC, sasa kesho tuta recruit nani, tutamsajili nani? Sisi kazi yetu kila siku kusajili wanachama wapya. Kwa hiyo niwapongeze wanachama wapya ambao mko hapa na wale ambao hamjajiunga, hebu mnyoshe mikono ambao ni nani member mko huko. Wanachama wasio wanachama, leteni hela chap chap tutamaliza shughuli. Kitabu cha risiti na wewe kaka unamwakilisha nani au ni kijana?
Mimi nimemwakilisha partner wangu kwenye biashara hapa Happiness, amejiunga jana baada ya kushiriki mafunzo.
Ah, safi, tumpigie makofi. Unajua mimi mara nyingi huwa nawaambia watu kuhusu TWCC. Kwa hiyo baadaye mtu anakuja anaanza kulalamika, mimi sasa unajua, lakini.
Utaifanya hivi. Aya. Aya.